Nimshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyetujalia kuwa ni wanadamu, akatujalia kuwa ni Waislamu, akatujalia kuwemo katika nyumba yake katika muda huu. Tuna haki ya kumwambia Mwenyezi Mungu alhamdulillahi rabbil alamin. Nimuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala apeleke rehema zake kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, afanye hivyo kwa masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini ajalie rehema zake ziende kwa wote watakaofuata mwenendo kama wao mpaka siku ya Kiyama. Baada ya utangulizi huo, kama tulivyozungumza siku moja iliyopita, tumewajibika kutekeleza amri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu tumekubali kusema ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Kila aliyesema kauli hii asbaha amama Allahi multaziman biadai kulli ma farada Allah, huyu yupo mbele ya Mwenyezi Mungu amelazimika kutekeleza kila amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kujiepusha na kila katazo la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tuliambizana kama tunakumbuka, ibada tunazofanya kwetu zina sura mbili. Sura ya kwanza ni amri, ama kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ama kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tulizoea amri hutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na sunna hutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini uhalisia amri inaweza kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama ambavyo ushauri unaweza ukatoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Amri inaweza kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama ambavyo ushauri unaweza ukatoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wala tusighurike kwamba kila jambo la Mtume huwa ni sunna katika anwani, ukitaka fanya, usipotaka usifanye. Hapana. Kwa mfano, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia sallu kama raaitumuni usalli, salini kama mlivyoniona mimi nikiswali. Hii ni amri. Usiposwali katika njia hiyo huna ibada. Wala usije ukasema hayo maneno ya Mtume ni suna. Hapana. Na kuitafuta maelekezo kutoka kitabu cha Mwenyezi Mungu uswali namna gani, utakipekua kitabu mpaka ukigeuze huwezi kupata maelezo hayo. Namna ya kusali ni maelekezo kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na sio sunna kwa maana ya hiari. Lazima ufate alivyofundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama unataka iwe ibada. Kama una mambo mengine sawa sawa. Kwa hivyo yako mambo ambayo ni amri kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na idhini ameitoa Allah subhanahu wa ta'ala, kama Qur'ani inavyosomeka sehemu mbalimbali, miongoni mwake wama atakumur rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu, alikuleteeni mtume chukueni. Huna sababu ya kutafuta kwenye Qur'ani ilimo, sikakuletea mtume. Allah subhanahu wa ta'ala anasema hilo chukua, alilokukataza mtume acha. Sio lazima ulione mahali pengine. Haya ni mamlaka aliyopewa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kutafsiri yaliyomo katika kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili tuweze kutimiza Uislamu wetu kwa namna inavyofaa.
Miongoni mwa amri za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam zinazonasibiana na mwezi mtukufu wa Ramadhani, Mtume Muhammad ameamrisha juu ya zakatul fitri. Faradhaha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam zakatul fitri tuhrata lis-saimi min al-lahwi war-rafath wa litu'mata lilmasakin. Amefaradhisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam zakatul fitri kwa Waislamu. Asitokee mmoja akasema suna. Hii ni amri ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yaktadhi alwujub, inapelekea kulazimika tu kutekeleza jambo hilo. Kisha akafafanua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amri hiyo ameileta, na tunaamini ni maagizo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu gani? Qur'ani inasema juu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ma yantiqu anil hawa, hatamki jambo linalohusiana na dini ikawa siku hiyo kafurahi ama kachukia. In huwa illa wahyun yuha, haiwi alilolisema isipokuwa itakuwa ni wahai kapata kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo Mtume Muhammad akiifafanua amri hii akasema tuhrata lisaim, ni kwa ajili ya kuzitaharisha saumu za wafungaji min allahwi warrafath, kwa kutokana na mambo mbalimbali yanayojitokeza katika maisha ya kila siku, ikawa mtu kafunga lakini bado ana mambo ya upuuzi aliyoyafanya, au ana mambo yasiyopendeza akayafanya, yakapunguza sifa ya mtu kuwa amefunga. Ziba mapengo hayo kwa kutoa zakatul fitri. Lakini pia akasema walitu'mata lilmasakin, lakini pia ni kuziba pengo la kuhakikisha masikini nao wamepata mahitaji yao. Yako la anwani ya Uislamu namna ilivyo, kama anavyosema Hasan al-Basri, innal umamu al-akhlaqu ma baqiyat, jamii kuwa inahesabika ipo ni pale silka na tabia zake zinapoonekana. Fa in hum dhahabu akhlaquhum, ikiwa wao wamezembea silka na tabia zao zikaondoka, dhahabu na wao watakuwa hawapo, ingawa unawaona. Saumu ya Ramadhani ina mchango mkubwa sana wa kurudisha silka na tabia ya Kiislamu. Tabia hizi unazomuona wanadamu wanakuwa nazo mwezi wa Ramadhani ndizo tabia alizotakiwa kuonekana nazo Muislamu katika maisha ya kawaida. Kwa hiyo saumu inatutengeneza kama jamii ya Kiislamu kuona Muislamu anatakiwa aumbike namna gani, awe ana lugha namna gani, kiasi cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kufundisha waman sama man sama walam yarfus, aliyefunga na asifanye vurugu yoyote, walam yafsuk, wala asifanye machafu yoyote. Fa in shatamahu ahad falyaqul inni saimu inni saim. Hata ikitokea yuko mtu, lugha ya Kiburundi mtakuwa rahisi, ameshwana naye, basi amwambie inni saimu, inni saim, mimi nimefunga bana, tusiendelee na ugomvi zaidi ya hapo. Ni tabia anayotakiwa kuwa nayo Muislamu. Tabia hii inajengwa na unaweza ikaonekana vizuri kama Waislamu watakuwa wamefunga. Tabia hii haikuhakikishii thawabu nyingi sana, lakini inakuhakikishia mwenendo mwema na silka njema, kama ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala mahali pengine amesema kuwaambia wanajamii, huwa jitabakum, Allah Subhanahu wa Ta'ala amewachagua nyinyi, wama ja'ala alaykum fi ddini min haraj, hakujalia katika dini liko tatizo ikisha Mwenyezi Mungu akueleza tatizo hilo litaondoka namna gani. Wakati aya hii inasomwa, Mtume Muhammad alikuwa akiwasomea masahaba. Kwetu ilikuwa ni vizuri sana Mtume Muhammad akiwaambia masahaba, huwa Allahu Yeye Mwenyezi Mungu ijtabakum, amewateua ninyi. Lakini kwa sababu aya ndiyo hiyo hiyo na tunaisoma leo katika Qur'ani, na kwa bahati nzuri kwa kikao cha leo mimi nimekaa hapa, wewe umekaa hapa, Mungu anasema huwa ijtabakum, yeye Mwenyezi Mungu amewachagua nyinyi. Kama kuna mtu hapa Burundi anataka kuwaona wanaomtii Mungu, Mungu anawashauri watu hao wawaangalieni ninyi. Sasa wewe unatakiwa ujiulize tu, hivi katika hao Mungu anaotaka aangaliwe, mimi ndio yeye? Mtu huyo ndio mimi? Na amekuletea nyenzo kadhaa zikukusaidia kukushepu, kukutengeneza katika tabia ya Kiislamu ambayo Mungu anataka uonekane nayo, kisha awaambie watu wengine, mtazameni huyu kama unataka kuwaona wanaomtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hebu ona fahari kuteuliwa kwamba wewe ni kielelezo cha watu wema wa kuangalia wewe. Lakini pia ona haya kugeuka ukawa mtu mbaya wakati Allah Subhanahu wa Ta'ala anakutumia wewe kama kielelezo kwa watu wengine. Muangalieni huyu kama mnataka kuwaona wale wanaoniheshimu na wanaomcha Mungu, muangalieni mtu huyu. Tamko hili maana yake linakufanya wewe kila wakati uwe makini, uwe mwenye nidhamu, kwa sababu maelezo hayo anatoa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Katika msingi huo, kama nilivyosema, ndani ya ibada ni manafi, ndani yake yako manufaa. Amri hii ya zakatul fitri ni amri kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kila mmoja wetu anatakiwa aitekeleze. Anatakiwa kutoa zakatul fitri. Muungwana, mtumwa, wote wanatakiwa kutoa zakatul fitri, na kila mwenye uwezo na kipimo cha uwezo wake ni kumudu chakula cha siku hii zaidi ya chakula cha siku ya pili. Wewe una uwezo, wape na wengine. Sio utajiri ule wa kumiliki benki imejaa unashindwa kumtafuta muhasibu wa kuhesabia fedha yako. Hapana. Utajiri wa zakatul fitri ni kumudu chakula chako na cha familia cha siku hii, kinachozidi baada ya hapo wewe una uwezo wakumbuke na wengine ambao hata siku hiyo waliofunga hawana hakika kama watafuturu. Na hii imelengwa katika siku ya mwisho baada ya kukamilisha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ni siku ya furaha, ni siku ya furaha. Mwanzoni, kwa mujibu wa historia, Waislamu walikuwa wana sherehe za namna mbili. Walikuwa wanasherehekea kumaliza kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani, wakifurahiwa kusamehewa madhambi yao na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia walikuwa wanasherehekea ushindi waliopata katika vita vya Badri. Sherehe waliifanya siku ya Idi kama siku ya kuonyesha ni kwa kiasi gani walipambana na jeshi kubwa la maadui, nao wakiwa wachache wakashinda katika mapambano yao. Lakini pia wakifurahia Allah Subhanahu wa Ta'ala alipowaletea amri ya saumu. Adabu yake ni kwamba kama Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, in tubdu sadaqatihim, in tubdu sadaqatikum fa ni'ma hi, mkitoa sadaka zenu waziwazi, fa ni'ma hi, ni jambo zuri sana linapendeza. Wa in tukhfuhu wa tutuha alfuqara fa huwa khairu lakum, mkiificha ile mkaitoa kwa siri mkawapa mafakiri, hilo ni jambo bora sana kwenu. Mkiitoa dhahiri sadaka, hilo ni jambo jema. Maana yake linasaidia kuhamasisha wengine kwamba kutoa kuwapa wasio nacho ni jambo la muhimu. Lakini katika undani, ukitoa kwa siri ukawapa wasio na uwezo, litakuwa ni jambo kubwa, kwa sababu hilo ndilo lililokusudiwa. Falsafa ya haya iko hivi: adabu ya kutoa zakatul fitri, haipendezi aliye na uwezo kumpelekea asiye na uwezo zakatul fitri nyumbani kwake. Hayo ni matusi makubwa sana. Kumpelekea mwenzio zakatul fitri nyumbani kwake katika adabu, hayo ni matusi makubwa sana.
Dini inataka mjengee heshima ndugu yako nyumbani kwake. Inawezekana hawajapambana na ubwabwa kwa muda mwingi sana, alafu wewe siku hiyo ndio umeingia na mfuko na kila kitu. Mkewe na watoto wanasikia mlango unagongwa, wanafungua, ni wewe una mifuko umeingiza masashe, umejaza vitu unawapelekea rafiki zako, umeogopa usiwasumbue, wacha uwampelekee mpaka nyumbani. Mkewe anamwangalia mumewe, rohoni anamwambia, kama sio huyu leo tulikuwa tunashinda na njaa, umekaa tu hapa. Mjengee heshima ndugu yako, mwite pembeni, mwambie zakatul fitri yangu kwako hii. Aingie nyumbani kwako na masashe kabeba yeye, ili mke na watoto wake waone kwamba baba kaona haiwezekani mpaka siku ya Idi tusifurahi, kajikaza katuletea. Mjengee heshima ndugu yako katika familia yake. In tubdu sadaqatukum fa ni'mahu, mkitoa kwa waziwazi ni jambo zuri, maana ni msaada. Wa in tukhfuha wa tu'tuha alfuqara, mkiificha sadaka hiyo na mkawapa mafakiri kwa siri, fahuwa khairu lakum, hilo ni jambo bora sana kwenu. Wanachuoni wamelitafsiri jambo hili katika sura ya namna hiyo, ingawa lugha imetaja in tubdu sadaqatikum, mkidhihirisha sadaka zenu, kinachochukuliwa kwa wajibu na kwa lazima hiyo ni zaka. Kwa hivyo neno sadaka katika Qur'ani limetumika kwa maana ya zaka. Na ukiangalia hata kitabu cha Fiqh Sunna kinapoelezea mlango wa zakatul fitri, mwandishi wa kitabu ametumia aya hii, in tubdu sadaqatukum fa ni'ma hi, mkidhihirisha sadaka zenu mnazotoa ni jambo zuri. Wa in tukhfuha wa tutuha alfuqara fa huwa khairu lakum, mkiificha mkawapa mafakiri kwa namna ya siri, kwa namna ambayo itawajengea heshima ndugu zao, ndugu zenu. Ndugu zangu Waislamu, kama nilivyosema, ibada tunazofanya eneo la kwanza ni amri, tunatekeleza tu, lakini eneo la pili ni manafi yaliyomo ndani. Ibada hizi za manufaa yake Allah subhanahu wa ta'ala anajua kwa hikma na fadhila zake, ametuumba na akawafanya wengine wana uwezo, wengine hawana uwezo, kwa sababu maalum. Walio na uwezo wasiamini kwamba wao ni wajanja sana hapa Burundi, au wao wana akili sana kuliko wengine. Hapana, amewacheua Mwenyezi Mungu kuwapa nafasi hiyo. Na wale wasio na uwezo wasijione wajinga sana, wala wasikate tamaa wakajishusha hadhi zao. Hapana, ni mtihani kawachagua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fa amma al-insanu idha mabtalahu rabbuhu fa akramahu wa na'amahu fayaqulu rabbi akramani, wa amma idha mabtalahu faqadara alayhi rizqahu fayaqulu rabbi ahanani. Lugha ni moja, aliyepewa na mtihani ya Mwenyezi Mungu akapewa kingi kupita kiasi, mpaka mahitaji yake yamevuka, anapewa tu, huo ni mtihani kwa Mwenyezi Mungu. Aliyepewa kidogo na Mwenyezi Mungu haitoshi kwenye mahitaji yake, huo ni mtihani wa Mwenyezi Mungu. Hakuna mwenye akili wala mjinga kati yenu. Kwa hivyo kila mmoja asimame kwenye eneo lake katika namna nzuri inayofaa. Nilikuwa napenda nikumbushe katika hii jioni ya leo, tunao wajibu wa kutoa zakatul fitri kwa mujibu wa agizo la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kazi ya zakatul fitri ni kurudisha mahusiano mazuri ya wanajamii Waislamu, ni kumfanya kila Muislamu afikiri kwamba ikifika siku ya Idi ni vizuri watu wote wakafurahi sawa sawa. Wala haipendezi sana kuwaalika watu siku ya Idi katika nyumba yako katika anwani ya umaskini. Alhamdulillah, watakuja, watakutana na biriani pale, hawajawahi kukutana nao miaka miwili mitatu, watoto wake na watoto kama unavyojua ndo watoto tena, wameshaona biriani pale, wataipiga kisawasawa tena, watagombea watoto wako kwa sababu wanaila kila siku, badala ya kula watabaki wanawasangaa wale wenzao namna wanavyokula. Kama na baba yao yupo anaona wanangu wananitia aibu hapa namna wanavyogombea chakula, mpe akale kwake, ajue mwenyewe namna atakavyofanya. Usimtie fedheha mwenzio kwa kulazimika, badala ya kuwa awe na kazi ya kuwakagua watoto wake.
We hebu tulia, kula kidogo kidogo. Hapana, mpe nafasi, aji nafasi ndugu yako Muislamu. Allah subhanahu wa ta'ala ametuwekea amri hii, Mtume Muhammad ametuletea amri hii ili kujenga insafu, maisha bora na mazuri kwa Waislamu, kujenga uhusiano mwema kwa Waislamu. Ndugu yako ukimpa msaada wa namna hiyo, akafikisha kwa familia yake, wakala wamefurahi, ni faraja ya kiasi gani anaipata ndugu yako. Na mkikutana naye anavyofikiri, alivyoona watoto wake walivyofurahi, ni shukurani ya namna gani anairejesha kwa Mwenyezi Mungu juu yako katika kile ulichokifanya, ikiwa tu kimefanyika katika adabu na nidhamu. Ndio maana ikapendekezwa basi mwisho wa kutoa zakatul fitri, wanachuoni wengine wasema ni kabla ya kuchomoza salatul fajri, ili kupanua wigo wa kiwango cha kule kutoa. Na akatakiwa kila mtu amtolee zakatul fitri kila anayemtegemea, hata kama hakufunga lazima utolee zakatul fitri, kwa sababu kwa kawaida wahitaji ni wengi kuliko wanaotoa. Kwa hivyo wale wanaoweza kutoa wamtolee kila aliye chini yake kimamlaka, hata aliyezaliwa Lailatul Eid, amezaliwa usiku wa kuamkia Idi, kazaliwa siku hiyo, usiseme huyu hajafunga, huyu ana madhambi gani? Kutoa zakatul fitri sio swala la madhambi. Tu'mata lil masakin, ni kwa ajili ya kusaidia kuwapa chakula maskini. Kwako tuhrata lisaim, ni kutaharisha saumu yako kwa mapungufu mengi ambayo umekutana nayo. Tunakutana na watu wangapi hapa leo? Nilikuwa napita na shekhe wangu, barabara yetu imepita, namuuliza, bwana, hii ni klabu ya usiku? Anasema hilo ni kanisa, na hao wanaotoka wanatoka kanisani. Namna walivyovaa ukiambiwa hao wanatoka kanisani haiwezekani. Kama wanatoka baa sawa, lakini wanatoka kanisani. Sasa hivyo ndivyo ilivyo, na kwa bahati mbaya ndio ushakutana nao. Kwa wale wanaosafiri na mabasi haya, inawezekana huyo ndio mmepanda naye bisi moja, tena mko gari ile ya haisi, mko kiti cha nyuma. Anayetaka kutoka kiti cha nyuma lazima ainame. Kabla hajainama nguo iko humu, akiinama hiyo nguo inakwenda wapi? Na wewe umefunga, utakachojitahidi ni kusema astaghfirullah, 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 astaghfirullah. Lakini huyo mtu atakujia mpaka usiku kwenye ndoto, atakujia mpaka usiku kwenye ndoto. Mtume Muhammad anasema amefarisha zakatul fitri tuhrata lisaim, kwa ajili ya kutaharisha mapungufu yanayojitokeza katika kufunga yako ambayo yako nje ya uwezo wako, yanajitokeza tu tayari yametokea na nafsi yako ikashawishika, kaumbwa vizuri, astaghfirullah, astaghfirullah, lakini ndio ushaona na ushaathirika. Kwa hivyo haya mambo yanahitaji kutaharishwa, na Mtume Muhammad akasema hayo yatataharishwa kwa kutoa zakatul fitri. Na mtu asitoe kwa ubahili, kwa sababu lengo lake pia tuhurata au tu'mata lilmasakin, ni kwa ajili ya kusaidia kuwapa chakula maskini. Likitolewa kwa njia ya amri katika sura hiyo, maana yake kila mmoja atajibidisha kutoa, na inawezekana mgao wake ukaenda sehemu kubwa sana, lakini kila mmoja akitoa kwa hiari yake anaweza akatoa kwa kiwango kidogo sana au akatoa kwa kiwango kikubwa sana. Minimum, kiwango cha chini kwa sheria, mtolee kila aliye katika familia yako anayekutegemea katika maisha yake ya kila siku kwa kiwango cha kilo 2.5. Toa kwa ajili ya kuwapa maskini. Hiyo ndio ni minimum, kiwango cha chini. Jitolee mwenyewe, mke wako, watoto wako na kila anayekutegemea yupo katika nyumba yako. Muda wa kuwa ni Muislamu, mtolee zakat.